Diamond.
Siku kama ya leo, ndugu yetu, kijana yetu, mbali na kumwita Diamond, jina lake haswa lile alilozaliwa nalo Nasibu, alizaliwa tarehe kama ya leo katika hospitali hii. Sasa tukapata ushauri na uzuri naye mwenyewe kwenye ushauri, tukimshauri naye anakubali, tukamwambia hii kutembea na boti, hii sijui kwenda kujirusha kwa sehemu fulani, hii leo kufanya hivi, leo tutoke twende tukaangalia, inawezekana pale wamezaliwa Nasibu wapya hospitali ya Amana. Ndio tumekuja tumemwomba dokta, uzuri dokta naye katuambia jamani, kwa hilo na mimi napenda, na tukamwambia jamani, kuna changamoto gani? Kwa hiyo tukapata changamoto kidogo zilizokuwepo, na sisi tumesema hatuna uwezo wa kikubwa, lakini ukifanya kidogo cha kuonekana kidogo kinaweza kikaleta maana kwenye serikali, na serikali wakaona kabisa kwamba tunafanya vitu, lakini vile vile sisi tunajali wale watu wetu. Kwa hiyo kikubwa tumewaita ndugu waandishi wa habari kwamba leo tumekuja kuangalia kina Nasibu waliozaliwa usiku wa jana kuamkia leo, au waliozaliwa hata saa hizi. Kwa hiyo hapa tumeleta vifaa tiba na dhumuni yetu kwenda kwenye, kama tutapata fursa tukaona tuliozaliwa leo, lakini mbali na hapo bado tutapenda kuangalia wodi ya watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Tutachokuwa nacho kidogo tuwape, lakini vingi vingi maboksi haya kuna vifaa tiba. Maana leo ukimpelekea mtu sabuni atafulia itaisha, lakini uzuri kifaa tiba kitaendelea kuwepo, mwingine akatibiwa na mwingine akatibiwa, na sisi wote tukatibiwa, maana sisi wote wagonjwa watarajiwa, au sio hivyo? Kwa hiyo nashukuru na Nasibu kwa maana lolote kumpongeza dokta na huu mwenyeji wetu.
Dau.
Tuwafahamishe pia kwa ufupi kuhusiana na Dau Foundation. Mimi ndio mkurugenzi wa Dau Foundation na kazi yetu kubwa sisi ni kuangalia sehemu gani ambapo mtoto yupo popote pale, kwa hiyo haijalishi kwenye sekta ya afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo tukaona, na hili jambo nilianza mwenyewe kama miaka 4 nyuma, tarehe 25 ya mwezi wa kwanza nilizaliwa Amana na nilikuja Amana tarehe 25 mwezi wa kwanza na nilileta vifaa tiba. Lakini pia nikapenda kwa watu wengine pia ambao wanazaliwa. Na wakati nimeleta vifaa tiba, katibu aliniambia tutafutie pia watu maarufu akiwemo Diamond kwa sababu na yeye amezaliwa hapa. Kwa hiyo mwaka jana bahati mbaya haikuwa bahati, ilikuwa haraka haraka, lakini bahati nzuri na yeye ni msanii ambaye huwa anapokea sana maoni. Akaona ni kweli tarehe 2 mwezi wa 10 nilizaliwa Amana hospitali, wacha na mimi niitumie siku hiyo kwenda kuwaona wakina Nasibu wapya waliozaliwa. Kwa hiyo harakati zikawa za haraka haraka, hapa mnavyoona ndo haraka haraka, na mimi tungejipanga mwezi mzima sijui ingekuwaje. Kwa hiyo tumeamua kuchukua nafasi hiyo leo hii, lakini sio kwa Diamond peke yake. Wito kwa mastaa wote, viongozi wa serikali, watu maarufu, mnaweza mkapata namna nyingine ya kusherehekea siku zenu za kuzaliwa kwa kuangalia wapi ulikozaliwa na nini ambacho unaweza ukafanya. Na hata nyinyi waandishi vile vile angalieni mlizaliwa hospitali gani. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa unaweza ukaenda hapo. Kwa hiyo tunaamini leo tarehe 2 wamezaliwa wakina Diamond wapya, na ndio maana yeye yuko hapa kwa ajili ya kwenda kuwatizama na vifaa tiba kama mnavyoona. Kwa hiyo tutaenda wodi ya wazazi kwanza kuangalia watoto, alafu baadaye tutaenda wodi ya watoto wa kawaida ambao wanaumwa. Makofi kidogo.
Mimi nashukuru sana sana, shukuru Dau Foundation, shukuru management yangu Daktari na wote mliokuwepo hapa. Kama nilivyozungumza hapa viongozi wangu ni kwamba unajua katika maisha bana, ni kuwa na watu wazuri wanaokuzunguka kwa kuelekeza kuna hivi na hivi, kwa sababu sisi kama binadamu hatuwezi kujua vitu vyote. Lakini nilipoambia swala nikafurahi kwa sababu nilikuwa nimezaliwa hapa na nakuja hapa mara moja kwa watu kuna matatizo tu, mara kuna hivi mafana naumwa mara nini, lakini siku ya leo mimi nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 na kuja kuona watoto wengine pia wamezaliwa leo. Huwezi kujua na kesho na kesho kutwa watakuwa wakina nani, watawakilisha nchi namna gani, Tusaidia namna gani. So nafurahi na natamani kwenda kuwaona. Na nashukuru pia uongozi mzima wa madaktari hapa wakiwakilisha kwa niaba kwa kutukubalia, kwa sababu inawezekana tulikuwa tumezaliwa hapa na tusingepata permission labda, lakini wametukubalia, sema njoeni kaone na hata kidogo chetu tulichokuwa nacho vifaa tiba hivyo hivyo.
Karibu dokta. Haya, mimi naitwa Dr. Shani Mwaruka na mwakilisha mganga mkuu katika hafla hii ya leo. Ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukurani za dhati kabisa kwa ujio huu wa mliokuja. Umesema Dau Foundation kwa kutoa hilo wazo na Diamond akaweza kulichukua, kama pale Mkubwa Fella aliposema kwamba katika kusherehekea siku yako mtu ungeweza kwenda kufanya kitu kingine chochote ambacho kingeweza kukufurahisha, lakini akachukua lile wazo na akakubali kuja hospitali ya Amana kwa kuzingatia kwamba ndio sehemu yake ambayo yeye alizaliwa.
Yeah, foundation.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na kwa niaba ya uongozi wa hospitali na kutakia mafanikio zaidi haya uliokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu akujalie umri wa zaidi ya huu uliokuwa nao leo. Ya, tunashukuru kwa vifaa, kusema kweli sio vidogo, labda unaweza kuona, lakini ni vifaa vikubwa. Hicho ni kitu kidogo, lakini kikiokoa uhai nadhani huwezi kupimia hata kile ambacho ulichokuwa nacho sasa hivi. Kwa tunashukuru sana na tunatoa rai kwa jamii nzima ya Watanzania kuweza kusaidia hizi taasisi za umma zinakumbana na changamoto nyingi. Basi kwa nafasi yako, kwa njia yako, basi tunaomba muweze kujitolea na kusaidia Watanzania wenzenu waweze kuondokana na shida zinazowakabili. Kwa kweli tunashukuru sana.
Labda dokta, kwa ufafanuzi unaweza ukatuambia tu kwa uchache, labda hiki ni nini na msaada wake mkubwa katika kuokoa roho zetu sisi. Sio vyote, lakini hiki hapa labda. Hii nyingine ni mirija tunaiona. Japo sijui, lakini ndio hivyo.
Katiba
Ndio vifaa tiba.
Haya, vyote ni vifaa tiba, vyote vya kuokoa uhai kwa njia moja nyingine. Hii inaitwa ambu bag. Pale unapokuwa umepata mtu dharura ya kutoweza kupumua vizuri, sasa wanapokusaidia kupumua, hii ni mojawapo inayotumika kukusaidia kukuingizia pumzi kwenye mapafu. Hii ndio inaitwa ambu bag. Si mshai kuona kwamba kuna hata kwenye sinema hizi watu wanafanya vitu kama hivi, wanapulizia mdomoni. Sasa hii pia inatumika kwenye hiyo, inaunganishwa hapa, ukisema unganishwa, inatumia kuingiza hewa kuweza kuokoa mtu uhai wake. Hii ni catheter. Hizi catheter zinatumika kutolea mkojo kwenye kibofu. Kwa hiyo kwa watu wote na kwa watu wazima wanaume, tezi dume likibana, hii ndio msaada mkubwa zaidi. Kwa mzee umri unasogea, siku tezi dume hii tunatumia.
wote zima
Unakuwa huwezi kukojoa. Kwa mpira huu pia unasaidia kwa njia moja au nyingine, mtu hana ufahamu. Kwa hiyo pia anawekewa hii kusudi asiweze kujilowesha na mkojo, kwa hiyo anawekewa kwa msaada na vitu kama hivyo.
Tunashukuru jamani, ndugu waandishi, labda kama kuna maswali matatu. Haya, karibu dada.
Asante. Asante. Mimi nataka kujua kwa Diamond, hivyo vifaa vyote vina thamani ya kiasi gani na nini na nini? Kingine, mlipokea changamoto kutoka Amana, zimetatuliwa? Ni changamoto zipi ambazo mmezichukua?
Unajua kama alivyosema kiongozi wangu hapa, sio rahisi kufanya vitu vyote kwa sababu hatujafikia kuwa na uwezo huo. Tuna uwezo tu wa magazeti na mambo na sifa kusifiwa, lakini sio na uwezo huo. Vifaa hivi vina thamani shilingi milioni 3. Kwa vingine pia vimeongeza ongezea, na tulikuwa na shauriana hapa mkubwa, nikamwambia tunaenda wadini kule, basi ndugu yetu pia tukampa milioni nyingine akachukua vitu vingine kidogo, at least tukiona watoto wetu wape wape, unajua vitu fulani.
Naam.
So inaweza kafika yote kafika shilingi milioni 4. Kwa tukaona kuliko kwenda kuifanyia vitu vingine labda party na nini, basi at least kidogo chetu sisi tukaja kushare na wananchi wenzetu, binadamu wenzetu ambao watazaliwa hapa au kwa namna moja nyingine waje kupata huduma hapa, na vivyo kuisupport serikali, kwa sababu tunaamini pengine serikali ingeweza kufanya, lakini kwa sisi kufanya tunaonyesha katika serikali kwamba kumbe wanamuziki pia nao inawezekana riziki wanaipata ndogo pia wakachangia katika serikali.
Sawa.